Ambia wenye ndevu muwe mnakuwa smart na ndevu zenu, maana ukituwekea bidhaa ina ndevu kama steel wire ni changamoto. Yaani nyoa ndevu vizuri, ndiyo ni ndevu tuzione ni nzuri na picha yako. Kwani nyie mnapenda tu kuona picha za wengine? Nyie hamna sura za kukaa kwenye product? Si inawezekana? Yes. Si mnaona vile vitini vyangu huwa vinakuwa na picha yangu? Kuna wakati naenda kwenye mikutano wananiangalia, unasikia mtu anakuambia, "Wewe ndio Mama Kaitila?" Naambia, "Nani kakwambia?" "Nilikuona kwenye kabrasha, nilikuona kwenye product fulani," kwa sababu sura wameikalili. Si unaona hiyo kitu eh? Huyo ndio mjasiriamali sasa. Kwa hiyo yule anayeanzisha wazo akatengeneza kitu kikatokea, alafu akaamua kuuza mwenyewe kwa jumla, anajiuzia mwenyewe na rejareja, lakini anaweza kuishia kuzalisha na kuuza jumla peke yake. Anaruhusiwa pia kuwa mfanyabiashara. Anakuwa mfanyabiashara baada ya kukichukua kile kitu kilichozalishwa na kwenda kukiuza. Hapo ndio tunaanzia kumuita huyo nani? Mfanyabiashara. Mtu anaenda anakuja kwa Mama Kaitila, ananunua sabuni zimetengenezwa za miche, anaenda kuuza. Huyo ni mfanya nini? Biashara. Hapo tumeelewana jamani? Tumeelewana? Haya, kwa wadada. Niliwahi kufundisha mahali wakaniambia kumbe tunaweza kutengeneza kanga zetu. Ndiyo, tunaweza kutengeneza kanga zetu. Kuna kanga ambazo zinakuja zina maandishi na sehemu chache, lakini sehemu kubwa hazina nini? Maandishi. Kwa hiyo yule mama akawa ananunua zile kanga. Alivyonunua zile kanga, anaenda kwa maprinta wengine, anaongezea maneno yake. Hizo kanga zinapata umiliki tena wa huyo mtu, maana hazitafanana na zile. Hivi umewahi kununua kanga au kitu chochote ukakiwekea maandishi unique? Sawa? Kwa mfano ukaandika shule Sabato. Sawa? Neno zuri la kanga, lakini mbele umeandika huduma za wanawake. Si unaona kila mwanamke atapenda kununua hiyo nini kanga? Maana kila kwenye nafasi mle wewe umechapisha tu. Kwa wale wakahama, mfano pale kwa Kalimagi unamwambia hizi kanga sasa wewe kwenye sehemu za waziwazi, kama wale ambao watu tunachapisha vikoi, si mnajua kikoi, alafu unaenda kuichapisha nini maneno. Kwa hiyo unaichukua hiyo kanga unaenda unaiandika huduma ya shule Sabato, huduma za watoto, huduma za wanawake. Yani mjasiriamali anadili na mawazo, mawazo chanya, mawazo chanya. Niliwahi kutengeneza vitambaa vya ndani. Vitambaa vya ndani nimeandikwa shule Sabato, moyo wa kanisa. I tell you, kila mwanamke alitamani kupamba ndani mwake kitambaa kimeandikwa shule Sabato, moyo wa nini? Wa kanisa. Inahitaji nguvu hiyo. Unaona mjasiriamali anavyokuwa eh? Aya, mwingine aniambie, nani aniambie jana kuna kitu gani ambacho anakumbuka tulichokiongelea na tukaenda zaidi. Ujasiriamali sio bidhaa tu, ni maeneo yote ya afya ya nini. Mtu mmoja aniambie jana anakumbuka nini tulichokigusia. Mkono juu, apewe microphone. Microphone nyingine. Apite huku mbele, mtu ambaye anakumbuka jana. Jana tuli. Asogee huku mbele. Aha, mpe ampelekee. Asante. Haya, tuambie jana ulipata nini wewe?
Mimi jana ambacho nilikipata, sifa za mjasiriamali ni kwamba awe ni mtu anayejikubali.
Ndio.
Unajua kuna tunapofanya shughuli kama hizi mara nyingi tunafanya makosa, maana sisi wenyewe bado hatujajikubali kimuonekano, kimavazi, namna ya kuongea. Hiyo ndio ilitufanya wajasiriamali wengi tunafeli kwa vitu vya namna hiyo. Asante sana.
Mungu akubariki. Jana tukagusia kwa uchache sifa za mjasiriamali. Tukasema Mjasiriamali ni mtu anayejikubali mwenyewe. Kwanza ujikubali vizuri kulingana na mahitaji ya watu wako. Yaani unajua kila mtu ana kiwango chake cha muonekano na usafi eti. Mwingine anaweza kuwa amevaa tu yebo lakini amejikubali tayari. Yaani hapo ndio amefanya nini? Amejikubali. Tukatoa mfano kwamba hakikisha wewe mfanyabiashara au mjasiriamali unajiita mkurugenzi, unajiita meneja, unajiita wewe ni bosi. Na ukiongea habari ya kujiita bosi, onekana kama nani? Bosi. Yaani hata kama unauza samaki, hebu angalia, chukua akili yako alafu iulize, ni muuza samaki sokoni gengeni, ameshona sketi yake nzuri, akavaa soksi kama zangu, akavaa kizibao na shati jeupe na nembo, akaandika samaki bora kwa mahitaji yako, akakaa na kiti kisafi na meza nzuri na vijizuu pembeni. Watu watakapokuja kununua wataanza kununua kwa nani? Kwa nani? Kwake. Maana yani ujiweke katika utaratibu ambao utakuingizia pesa kwa namna ya muonekano mzuri. Lakini vipi pale sokoni huwa mnawakuta wanawake wauza samaki wakoje? Si wamefunga tu vilemba vya kawaida eh? Na wamejifunga makanga. Lakini wewe mdada, si kwamba eti umesoma chuo kikuu ndio unachagua kazi. Wewe ukiwa na samaki wako, aidha umewalangua au ndio umewatengeneza. Sasa ninaongelea kwa upande mwingine wa wale wafanya biashara. Lakini ukiwa ni mjasiriamali, ni wewe umeanzisha, itengeneze samaki wa aina gani, kwa namna ipi, basi maandazi ya aina gani. Jana tukasema mjasiriamali ni yule anayeanzisha wazo jipya. Mfano, si tunajua maandazi yote yanakuaga na umbo gani eti? Na tunajua maandazi yanatengenezewa nini eti? Wewe unakuja na aina nyingine ya maandazi. Hilo ni wazo lako dada. Unaitwa nani? Edna. Edna, wewe ni mrembo. Sema amina. Kama umeambiwa ni mrembo alafu unashangaa, kuna mwanaume kweli atakuja? Wewe Edna ulivyo mrembo, hakikisha na maandazi yako nini? Yanakuwa marembo. Ningekuwa mimi ni Edna, nasema maandazi mengi ni ya pembe nne. Jana tukasema unatengeneza unga, unachukua mboga za majani unazikatakata, alafu unaweka na asali unakanda. Alafu maandazi yako yatakuwa tofauti na wengine, maana yenyewe yana mboga mboga. Au unaenda sokoni unanunua greta. Wangapi wanajua greta? Ile ya kukwangua nyanya, karoti, si mnaijua eh? Kwangua karoti, nyanya, yani kwangua karoti zako. Alafu ukitengeneza mandazi, weka zile karoti ulizozikwangua. Hilo andazi linaonekana nini? Tofauti. Kwa hiyo utakuwa ukifika kijiweni, unawaambia wale wauzaji, jamani nina mandazi ya karoti. Si kitu kipya hicho eh? Ni kitu tofauti. Alafu uwe mjasiriamali wa kuvumbua kitu na kuuza jumla. Wanaouza jumla pia wana mzunguko mkubwa wa hela. Kwa hiyo wewe unakuwa na kampuni. Sikiliza sasa niwaambie, na hilo ndio lilikuwa leo tunataka tuongelee kampuni ndogo na kubwa za wajasiriamali. Unatoa tangazo kanisani, vijana wote wanaohitaji kazi. Unatoa tangazo katika jamii. Jamani, yule barozi, nitangazie vijana wote wanaoweza kuuza bidhaa ndogo ndogo, kutakuwa na interview Jumapili. Unakuja kuwa interview. Una interview muonekano wake, interview yeye mawazo yake nini anataka. Baadaye wewe unamwambia nani anaweza kupeleka bidhaa stendi, unapata. Nani anaweza kupeleka bidhaa ofisini, unapata. Nani anaweza kupeleka huko garage, unapata. Unapata watu 15, alafu unatafuta wapishi wa mandazi watano, unawaketisha. Sasa wale watu wote unawatengenezea uniform. Sijui mnanielewa? Wewe unakuwa bakresa mdogo, unatengeneza uniform nzuri, maandazi container nzuri, vikapu vizuri. Kwa hiyo unawaambia Mimi nitakuwa nawauzia maandazi shilingi 300 300, nyie mtauza 500. Ni nani atashindwa kuja kununua? Maana maandazi ni mazuri, yameshatengenezwa, anakuja kununua kwa 300 300, anauza 500 500. Hiyo si ni nguvu yake? Tayari umetengeneza nini? Kampuni hiyo, umetengeneza ofisi. Maana yake wale watu wanauza ma ice cream, makoni, unachukua hiyo na wewe unakuwa huyo. Utashangaa. Kwenye mandazi sijafanya, ila kwenye juisi nilifanya. Nilifanya hivyo. Kidumu cha juisi kinatoa glasi 15 zile za bomba. Kwa hiyo kama ni 15,000, mimi nilikuwa nawafanyia shilingi 10,000 10,000. Na wakati mwingine zile juisi ambazo ni za tiba, ambazo ndio zina hela nyingi sana, juisi za lishe zenye tiba, unatengeneza juisi yenye mchanganyiko unaotibu vidonda vya tumbo, juisi yenye mchanganyiko unaotibu tezi dume, juisi yenye mchanganyiko unaotibu nini? Magonjwa mengi, yes. Sasa vidonda vya tumbo, kisukari, typhoid, UTI. Yaani ukitengeneza juisi ukaweka vitunguu saumu, alafu ukaweka vitunguu maji, ukaweka viazi mviringo, hiyo inatibu typhoid, UTI na malaria. Ukaweka na mbegu za machungwa zile za ndani. Kwa hiyo mtu yeyote anayeumwa, ni ukweli, akinywa hiyo juisi anapona. Mwenye vidonda vya tumbo unaweka hiyo recipe anapona. Kwa hiyo unakuta kwamba vijana wanakuja asubuhi, ana kidumu, ananunua ya vidonda vya tumbo, sijui ya malaria, anaenda. Nikajikuta nimezidiwa. Yaani soko limenizidia. Maana sasa vijana wanakuja na vitoroli. Wewe angalia, unajikuta unatengeneza vidumu zaidi ya 200. Kila kidumu mimi napata faida ya 4,000. Ila niliyempa anapata faida ya 5,000. Sasa hebu angalia mimi 200 mara 4,000 ni shilingi ngapi? Tunarudi kwenye Biblia kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ni vizuri tukiwa tunakutana tupeane maarifa. Mdada utakuwa bosi nyumbani, sawa? Bosi nyumbani. Yaani wewe tu na juisi unaitwa Mama Juice. Mama nini? Mama Juice. Tena wakati huo wewe unakuwa sasa mkurugenzi, meneja anakuwepo anasimamia soko, na yule mtu wa masoko anakuwepo. Unakuwepo na mtu unayemlipa, unakubaliana naye kwamba wewe kwa mwezi nitakulipa 200,000. Ni mtu wa masoko, kazi yake ofisi kwa ofisi, ofisi kwa ofisi. Unatengeneza vipeperushi vilivyoandikwa Flourish WCM Company. Hiyo ni mojawapo ya kampuni yangu. Tunatengeneza hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mahitaji zaidi piga namba hii. Nakwambia nilikuwa napigiwa simu ikifika Ijumaa, mikate na skonzi na juice. Kuna watu kule ambao hawana uwezo wa kuvitengeneza, ila kwa ajili ya Sabato anategemea mikate ya Mama Kaitira. Kwa ajili ya Sabato anategemea skonzi za Mama Kaitira. Na mimi niliamua kuwa na maumbo yangu ya vitu vyangu. Huwezi ukakuta andazi langu mimi linafanana na mwingine. Kwa hiyo mjasiriamali lazima uwe na kitu chako cha tofauti. Jana nilikuwa nawaambia kifungashio chako kinakufanya bidhaa iende. Si unaona maji tunayoyatumia haya eti? Wangapi wakipangiwa Uhai, Maisha, Jambo na Dewdrop, mtakunywa nini? Simone, wengi watakunywa wengi watakunywa Dewdrop. Kwa sababu gani? Watakunywa Dewdrop kwa sababu gani? Kifungashio. Na ndio maana nimesikia Dewdrop. Kifungashio cha Dewdrop ni kizuri. Na hivyo ukipanga maandazi yako hapa ya pembe nne pembe nne, alafu ya kwako ni andazi la bomba. Nikisema la bomba mnalielewaje? Yaani ni refu, jembamba ambavyo refu. Na watoto wengi wanapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anapokuja kununua lazima aende kwenye kitu ambacho hajakizoea siku nyingi. Sawa sawa. Siku nyingine hilo la bomba unalichana tena katikati. Ukitaka kupeleka kwenye mahoteli makubwa makubwa, unatengeneza andazi, unalikata katikati, Unachukua sausage unaizamisha mle ndani, alafu unalichoma, ndani yake lina sausage. Alafu mahoteli makubwa makubwa unawauzia tu hiyo bites, unasema nauza 800, nyie uzeni 1000. Lakini kiukweli kilo moja ya hiyo kitu unaweza ukapata faida zaidi ya nusu ya ile ambayo umetumia matumizi. Ni nini kimefanya kinunuliwe? Ni kile kitu, ile design. Umeona nini? Design iliyoko ndani yake. Kwa hiyo hata makopo, mafungashio, mifuko na yenyewe unaweza ukafanya. Kwenye hili kambi nilitamani kidogo tungeweza kupata hata siku moja tukajifunza kutengeneza bahasha za dawa. Ni rahisi sana, ni ujasiriamali wenye hela nyingi. Zile bahasha za kaki, mifuko ile ya bahasha, si mnaijua? Ile ya kusimama pamoja na bahasha za dawa. Nimekuwa na hicho kiwanda zamani sana. Nilifanya sana hiyo kazi, lakini ina faida kubwa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mikutano kama hii, ni vizuri tujifunze vitu vya uhalisia ili tukitoka hapa twende tukaanze. Nitafurahia mtu ambaye ameenda sokoni akawa ni mjasiriamali wa mboga mboga tunazoziita mboga dawa ama mboga lishe, mchanganyiko wa mboga mbalimbali zinazotengeneza tiba, si ndio? Yes, tunatamani hivyo. Lakini pia tulijifunza jana kwamba huyu mtu anayejiita mjasiriamali lazima akubali kujifunza kwa wengine pia. Lazima ujifunze kwa watu wengine. Tunajifunzaje kwa watu wengine? Mikono juu. Unawezaje kujifunza kwa watu wengine kitu ili uwe bora zaidi? Tutembezeni microphone. Hiyo microphone iko wapi? Musa, sogea hapa. Utuambie ni namna gani unaweza kujifunza kwa watu wengine kitu kingine. Alafu Edna unakuja baada ya Musa, utuambie uliwahi kujifunza namna gani unaweza kujifunza kwa watu wengine. Karibu.
Bwana asifiwe. Mimi naweza nikatumia kisa cha jamaa moja aliwahi kuja pale maeneo ya nyumbani pale. Yule jamaa hakuwa na kitu chochote, alikuwa na hela kidogo sana, 20,000. Sasa yule kijana alianza kununua karanga. Aliponunua karanga akatengeneza kitololi cha tairi moja. Alafu kwa pembeni akaandika karanga bora. Akaanza kuwa anafungasha sasa mle ndani. Zingine anauza 300, zingine 500. Akawa anatembea. Ametembea, baada ya muda nikamuona amenunua kile kiporomondo kile cha nani kile. Akarekodi sauti, baada ya hapo akafunga kwenye toroli lake, akaanza kutembea. Ametembea, ametembea. Hakuchukua muda mrefu, akawa amenunua kispika kidogo kile vile redio vile. Na anachomeka memory card hivyo. Lakini mimi nilipata muda nikamuuliza, kwa nini unafanya yote haya? Akaniambia kwamba biashara ni lazima uiheshimu. Mimi naheshimu kile kiasi kidogo kinachopatikana kwenye karanga, hicho hicho ndio kinanizalishia hivi. Lakini jamaa alitembea tena baada ya miezi kadhaa akanunua speaker. Akawa anatembea sasa na mic. Anaposimama anaweka mziki, anaweka na mic yake, ana connect mitambo, anaanza kuita watu. Kwa nikajifunza mimi mama kuiheshimu ile hela kidogo pia ikufikishe katika hatua nyingine. Asante.
Jamani, mpeni amina. Kuna watu wengine hawapendi kuonekana anafanya kitu cha chini. Sasa ninawaletea sifa kuu za mjasiriamali. Sifa kuu za mjasiriamali. Mjasiriamali lazima awe na nidhamu ya muda. Nidhamu ya nini? Muda. Waswahili wanasema muda ni nini? Kinachotuponza ni muda.
Kwa nchi zilizoendelea wenzetu wametusaidia, yani wametusaidia kutufundisha kwa vitendo, lakini bado hatujifunzi. Wenzetu muda ni mali. Sisi tunalala sana na hatuna muda wa kupumzika tena, lakini pia tunalala sana. Lazima tujali muda. Mjasiriamali unapaswa kujua muda wa kulala na muda wa kufanya kazi na muda wa kufanya mipango ikiwemo na kujifunza kwa wengine. Yaani mjasiriamali ni lazima uwe na muda wa kutafakari, muda wa kupata mawazo na maoni kutoka kwa wengine, muda wa kufanya kazi na uheshimu ule muda wako. Mfano ukisema unalala masaa 8 ama masaa 6, jitahidi kulala hayo masaa. Ukisema masaa 8 unafanya kazi, jitahidi kufanya kazi kwa bidii, kutengeneza kitu chako kwa bidii, kwa ubora. Kama vipimo vya kitu chako unavyovitengeneza labda ni sabuni, usije kubadilisha hata siku moja. Wajasiriamali wengi, nidhamu ya muda ni changamoto. Leo anatumia masaa 8 kazini, kesho masaa 6, kesho kutwa 4. Yaani kama kuna dharura, hakikisha unaweka utaratibu wako vizuri, ili ukienda mfano kwenye uzalishaji wako, labda kwa siku unaweza ukatengeneza mikate 3,000. Hakikisha kila siku mikate isipungue mingapi? 3,000. Nidhamu ya fedha, hapa ndipo pagumu kabisa. Kanuni ya mjasiriamali tunasema lazima ujiajiri. Katika ujasiriamali wako panga mshahara. Usitumie kwa sababu unaziona si hela zinaanza kuja, si nimekuwa. Mimi kuna wakati nilikuwa natengeneza juisi, mimi ni mpambaji pia, napamba kwenye harusi, napika keki, napika chakula, natengeneza juisi, nilikuwa natengeneza sabuni, natengeneza mandazi na skonzi. Kwa hiyo unaona kwa siku nikipika, nikipamba harusi, nimemaliza kuwalipa watu, kama ni harusi kubwa siwezi kukosa 600,000 hivyo. Lakini nikipika chakula kama ni cha harusi cha pleti, kwa kweli siwezi kukosa 800,000. Nikija kwenye juisi kwa siku siwezi kukosa 200,000. Nikija kwenye mandazi siwezi kukosa 180,000. Nikija kwenye juisi siwezi kukosa 250,000. Kwa hiyo kuna wakati unaona kabisa hela, unaziona nini? Hela, alafu unaamua kuzitumia ovyo ovyo. Yaani kama kweli umepata tenda zile kubwa kubwa, hata hiki chakula ninachokiongea kwamba ni 200,000, ninachoongea kwamba ni 800,000, inaweza ikaenda zaidi ya hapo, maana wewe unahudumia labda ni pleti 15,000. Yaani hapo unamaanisha umepanda tenda kubwa kabisa, halafu unaambiwa uhudumie watu 600. Sisi tulikuwa na wawili na rafiki yangu. Kwa hiyo unakuta uhudumie watu 600 na chakula ni kingi, alafu bado umepamba harusi ambayo ni ile, si unajua harusi inamaanisha labda ni watu wenye uwezo wao, sawa sawa, Kafaida kidogo kanakuwa kazuri, maana si vyombo unavyo, yaani kama vitambaa vipo, umeongezea vitu vichache, kwa hiyo hela inafanya nini? Inabaki baki. Kwa namna hiyo sasa kwenye huo ujasiriamali utaona kwa siku umeingiza ingiza hela, lakini unajisahau sasa, unaanza kuzitumia ovyo ovyo. Zile hela zote unatakiwa uzikusanye ziende benki, zisubiri wewe mwisho wa mwezi ndio ujilipe nini? Mshahara. Lakini unaweza ukajisahau, ukizishika hivi unaanza kusema niliona kasuti, viatu, mkoba, zinatumika hivyo. Mtu anakwambia naomba mama, naomba kiasi fulani, unatoa hapo hapo, unatoa hapo hapo. Ujasiriamali hauhitaji hivyo. Kwa hiyo mimi na rafiki yangu tulijiwekea kanuni kwamba hamuna kugusa, tunaziweka tunaziweka mpaka mwisho wa nini? Wa mwezi, ndipo utaiona faida yake. Ukijizoesha kuwa unatoa toa, unaweza usiuheshimu ujasiriamali na usione faida yake, hata ukawaza kuajiriwa. Kitu cha tatu, nidhamu ya kazi. Nidhamu ya nini? Kazi.
Nidhamu ya kazi imekuwa sehemu mojawapo ya kumwangusha mjasiriamali. Mjasiriamali bora ana nidhamu katika kazi yake, watu anaofanya nao kazi, vitengo anavyowapatia. Kumekuwa na kasumba ya kusema kwenye hela namweka ndugu yangu. Je, huyo ndugu yako anafiti kwenye hela? Meneja namweka mtoto wa rafiki yangu. Je, anafiti hapo? Si unaona ni changamoto eh? Kwa kweli kwenye kazi, hata huko mahotelini tunasema weka mtu anayefanana na kitengo. Kama ni yule anayesevu, hakikisha awe ni mtu ana lugha nzuri, ni mvumilivu wa maneno. Si unajua kuna wateja wanakuja wana lugha zao za ajabu, lakini ukimweka mtu ambaye sio mvumilivu wa maneno atakata tamaa, atamjibu mtu vibaya. Sawa eh? Kwenye pesa weka mtu mwaminifu, hata kama unamlipa gharama kubwa, lakini awe nani? Mwaminifu. Sasa mwingine anakaa, hii biashara si ya binamu yangu, si ni ya shangazi. Unajua atakachofanya nini? Ataondoka na mtaji. Si unaona hiyo ni changamoto? Hauwezi. Lakini mwingine anachakachua matilio. Mfano kwenye sabuni, ukichakachua kidogo tu, kidogo tu, unatengeneza product mbovu. Kwenye juisi za dawa, ukichakachua kidogo tu, haileti uponyaji. Kwa hiyo hakikisha hapa kwenye nidhamu ya kazi, weka vitu sahihi, weka watu walio nini sahihi. Kutengeneza brandi ni kazi, kuiharibu ni kidogo sana. Ukiwa unavuma kwa jina fulani, ukiharibu tu product yako, product yako itakuwa ni mbaya sana. Ninawaalika wote kuwa wajasiriamali. Wafanyakazi wengi huwa wanakosa muda wa kufanya vitu vya ziada, na mshahara utabaki kuwa huo huo na utaishi maisha hayo hayo. Lakini bado hata wafanyakazi tunawatia moyo kwamba msipambane nyie peke yenu, weka watu, weka bidhaa ambayo haitakugharimu kwenye usimamizi, vitu ambavyo vimetengenezwa vya kuhesabika, ili uwe huku na wafanya biashara ndogo ndogo na huku wewe ukiwa mfanyakazi. Kwa kweli maisha ya kazi peke yake sio kwamba kwa wote yanawezekana kuwa bora, lakini ukiweka watu watakusaidia. Mfano, huwa ninafundisha sana kule kwa wanawake kwamba wewe mama na familia yako, weka house girl watano, wape kazi. Mmoja atakuwa anatengeneza juisi, yaani yeye kazi yake ni juisi peke yake. Mwingine ni mandazi peke yake, mwingine chapati. Wale wa chapati wanahitajika hata wawili. Yaani fanya watu wa usiku na mchana. Wamama wengi walioelewa hili wamefanikiwa kwamba wanaajiri watu usiku, mchana wale watu watapumzika. Kwa hiyo wanakuwepo wanakanda mandazi. Wakikanda mandazi kuanzia labda saa 12, wanayasubiri saa 5. Saa 5 wanaanza kuchoma mandazi, wanachoma mandazi. Asubuhi wewe utakuwa umepata tenda kwenye mahoteli, anakuwepo msambazaji. Asubuhi msambazaji anapeleka. Huyu wa juisi naye anapambana na hali yake, mchana usiku inalala kwenye friji. Asubuhi kuna msambazaji. Mandazi hivyo hivyo. Kwa hiyo utaona huyu atakaye kutengenezea mandazi kuna faida kwenye mandazi, atakaye kutengenezea mikate kuna faida, atakaye tengeneza juisi kuna faida. Na huyo msichana wako wa nyumbani utamlipa 200,000 au 300,000. Unaona hiyo kitu? Je, kuna msichana wa nyumbani atakayelipwa 200,000 300,000 akaondoka? Anakaa. Lakini utakuwa umemsaidia na wewe umejisaidia. Angalia, tayari hicho ni kiwanda cha nyumbani. Haleluya. Tayari ni kiwanda cha wapi? Cha nyumbani. Ukikusanya faida ya hapa na hapa na hapa na pale, umefanya vizuri. Kuna mtu ananyongeza ama swali? Nyongeza swali. Tuendelee. Haya, mfano mwingine ni huu. Kuna nyanya, kuna karoti, kuna vitunguu vinauzwa, sawa eh? Si wewe tunaenda kununua sokoni. Sasa fungua kampuni yako ya viungo.
Sio baba, sio mama, sio binti, sio kijana wa kiume. Huyo ni Musa, anaitwa Musa, sawa, Spice Company. Umeona? Viungo vikavu pamoja na viungo vibichi. Nunua mifuko kama ya mkate, nunua karoti zako nzuri, osha, nunua zile mashine za kukatia vile vitu vimizizi mizizi, tengeneza vizuri, kausha pale maji yatoke, vitunguu vitolee mizizi huku juu, kata nyanya, unafunga kwa kilo moja moja, unatengeneza vipeperushi. Wewe unakuwa unapeleka viungo vyako maofisini. Si unajua maofisini hawana muda wa kwenda sokoni. Yaani umepaki vizuri, vitunguu visafi, nyanya safi, karoti safi, majani ya chai, majani lishe. Wangapi wanajua majani lishe? Hayo majani yananunuliwa sana. Nyosha mkono juu. Nitawafundisha hayo majani ni tiba. Unajua Mungu alivyoumba hivi vitu, Mungu aliumba kila kiungo, kila kiungo kikiwa ni chakula lishe cha mwili wa mwanadamu na ni tiba. Kwa hiyo ukienda ukachukua majani yote ya matunda unayoyafahamu, matunda yanayoliwa, ukayakausha, alafu ukayatwanga, ukaongeza iliki na mchaichai, ni majani ya chai tamu hujawahi kuona, lakini ni tiba ya magonjwa yasiyopungua 100. Kule si tukifundishwa kule chuoni Philippines tulifundishwa kwamba wao, naona hata China ni hivyo hivyo, hawahangaiki na vidonge, ni hayo majani. Nenda kajaribu kuanzia sasa uone utapona. Kwa hiyo Mungu aliumba kila kitu kuwa tiba. Ukichukua kitunguu ukikikata unaona picha ya jicho. Kwa hiyo wavaa miwani wote mkijitahidi kula kachumbari zenye vitunguu vingi mnapona macho, uoni hafifu. Ukachukua karoti ukiikata hivi unaiona mboni ya jicho. Maana yake tunawatibu wenye mtoto wa jicho kwa kutumia karoti. Si unaona Mungu alivyo? Kwani ukienda ukaichukua pilipili hoho unaona nini? Moyo. Ukichukua hebu peleka picha ya pilipili hoho. Simamisha pilipili hoho, unaona nini? Unaona via vya uzazi vya baba. Na hivyo wale wasiozaa wote tunawapa juisi ya recipe yenye mchanganyiko wa mbegu za pilipili hoho. Hiyo inasaidia kumfanya baba anakuwa rijali, mbegu zilizokomaa zenye spidi, kiwanda kinakuwa live, kinakuwa active. Haleluya! Mungu akaumba, na umeliona umbo lake, si umeshaona? Unaona nini? Acha pilipili hoho zilizologwa, pilipili hoho zenyewe ambazo ziko kawaida utaona. Na ndio tunawaambia wadada wote, unatakiwa uwe unaunga pilipili hoho. Katika pilipili hoho cha muhimu zaidi ni mbegu, lakini wengine huwa mnatupa mbegu, mnaweka ile ganda. Watu walishe wanatuambia ni 7% tu iko kwenye lile lijumba, 93% zinapatikana kwenye mbegu. Na ukichukua nyanya ukikata unaona nini? Moyo. Kwa hiyo wenye magonjwa ya moyo tunawatibu kwa kutumia nyanya. Nenda katibu watu kwa presha. Watu wa presha nenda ukawatibu kwa kutumia juisi ya nyanya. Haleluya. Ama kachumbari ya nyanya. Wengi wamepona kwa kutumia nyanya. Na hata ukisafiri, hata kwenye hizi ndege kubwa kubwa, utakuta wanakuuliza unataka juisi ya nini? Ya nyanya, ya karoti au ya nini? Wengi wazungu wanapenda kula nyanya. Kwa nini? Kwa ajili ya kutibu na kuzuia magonjwa ya nini? Ya moyo. Mungu awabariki sana. Tuonane kesho. Haya. Hapa nina wajasiriamali wangu mimi hapa, na ninajua kabisa wanafanya vizuri. Ninaomba zile product zenu kabla sijaomba. Kuna watu tunawafundisha na wanafanya, tunafurahia kabisa.
Na wote niliwaambia muje. Huyu naye ni product ya mafunzo. Si mnaona nywele zake zilivyo eh? Amepokea mafunzo. Hebu tuone kifungashio. Kasoro picha yake ndio haipo. Tunaitaka picha yako. Na wote ambao tumewafundisha tunaomba mlete product zenu. Mafuta mazuri, hebu waambie kidogo.
Bwana ni mwema na wakati wote. Haya ni mafuta ya nywele ya asili ambayo yametengenezwa. Haya ni mafuta ya nywele ya asili ambayo yametengenezwa kwa mimea kama vitunguu, olive oil na kadhalika. Yanapatikana kwa shilingi 10,000 tu. Yanalainisha nywele, yanarefusha nywele na yanajaza nywele pia. Kwa wale wenye mba hautawashwa wala kuasilika chochote katika ngozi yako kwa upande wa kichwa. Yanatumika na jinsia zote, wa kike, wa kiume, watoto, hayana athari yoyote.
Jamani, mnasikia eh? Unapatikana wapi wanakuuliza?
Kwa hapa kambini napatikana kanda ya Geita, mtaa wa Gosheni. Kwa Geita napatikana mtaa wa Nyankumbu kwa kuishi kikanisa Gosheni. Kwa kunipata unaweza kunipata kwa namba 0621 0103 41. Kibiashara lakini.
Jamani, uko single au uko married? Hilo ni la muhimu. Huyu jamani yuko single, biashara ni matangazo. Mungu awabariki, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa namna ya pekee umetulinda na tazama tumejifunza somo zuri. Tunaziomba baraka zako zisipungue juu yetu tunapoendelea kujifunza ujasiriamali. Tunaomba utusaidie tufanye ujasiriamali ulio sahihi ili tupate pesa hata tukurudishie vilivyo vyako kwa njia zaka na sadaka na kutegemeza kanisa. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina.